To a touching story where an administration police officer from Matungu, Kakamega County, has been forced to use adult diapers and consume sleeping pills as he can't perform any chores by himself. 28-year-old Rashid Wahule says he had only served in the police service for 2 years when he got involved in a life-threatening accident in 2020. He, however, says his boss then in the police service did not hear any of it, but pushed him to resume work, which might have made the situation worse. Due to this, his dream to unshackle his family from the fangs of poverty may not materialize, as our reporter Alan Ochanda details.
Rashid Wahule, an administration police officer, is a lonely man. And when we get to his home in Matungu, Kakamega County, he is busy fastening his lumber belt while sorting his adult diapers. Rashid joined the police service in 2018, but only enjoyed the fruits of his labor for 2 years as he got involved in an accident in 2020.
Nilipata ajali mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Nilichukuliwa hapo mahali pa ajali nikapelekwa hospitalini. Mimi mwenyewe nilimaliza nikachukua simu nikapigia mkubwa wangu wa kazi ambapo alikuwa ni sub county commander, nikamwambia nimepata ajali. But ila hakutilia maanani kitu, aliniambia kwamba nimeshapangwa kazi, nafaa niingie kazi.
He never thought the injuries sustained were serious to go through non-stop excruciating pain for 2 years. Had his boss permitted him to seek medical attention immediately he was involved in the accident, he says it would have been contained. The doctor's report worried him even more.
Nilibebwa na wenzangu kupelekwa katika hospitali ya Top Hill pale Eldoret. Hapo ndipo ilipobainika kwamba mifupa yangu ya mgongo imeoza. So daktari wakaniambia the only option ni kunifanyia spinal surgery ili niekewe chuma.
As we carry on with our interview, his face tells it all. He is a man in pain. He is forced to use adult diapers and the pain denies him sleep.
Since nitoke surgery nimekuwa na incontinent blood and urine, ambapo nikikaa chini kidogo unapata nikiamka mkojo na damu inatoka. Pia vile vile niko na pressure wakati nilimaliza surgery hivi. Kuanzia 2022 September sijaipata usingizi kwa sababu ya uchungu. So inabidi wakati maybe unaenda check up, ukiwaambia daktari wanakupa tembe za kumeza, wanakuambia maybe ukifika kwa nyumba umeze hizi tembe karibu 5 ama 2 ndio ulale. Na tena hata wakikupa hizo tembe maybe kama ni kulala utalala only 2 to 3 hours.
His entry into the disciplined forces he thought will help him unshackle his family from poverty. He, however, cannot perform any duty on his own, and the dream now remains a mirage.
Mimi kuingia kazini ilikuwa kwamba nibadilishe boma letu kwa sababu nilizaliwa katika maisha ya uchochole. So nahofia kwamba kama maybe hii shida itaendelea hivi, zile ndoto zangu za kubadilisha ndugu zangu, kuwapeleka shule, kuwafanyia ABCD maybe hazitatimiza.
Yule mtoto alikuwa amepata kazi, nilikuwako tafadhali hiyo miaka 1, 2, karibu 3. Tulikuwa tunamtegemea kama sasa kiongozi wetu. Kwa saa hii nimerudi tu hali ile ile ya kwanza ile. Ni kule na vita vingine hivyo, kwa sababu mahala ambapo nilikuwa nilime au wanatakikana walime.
What only keeps his hopes alive is the fact that he's still serving in the police service and the specialized medical attention he's supposed to receive abroad. Alan Ochanda, KTN News.
Well, we hope he finds the much-needed help to find.